Watu wawili wamefariki dunia baada ya kufukiwa na kifusi wakati wakichimba dhahabu kwenye mgodi wa wachimbaji wadogo wa Ikinabushu, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu. Hii ni STV. Tukio hilo limeripotiwa kutokea Januari 15 mwaka huu 2025 katika machimbo hayo yaliyopo kijiji cha Ikinabushu, wilaya Bariadi, mkoani Simiyu.
Dickson Jordan Julius. Dickson Julius. Tukio la jana limetokea na kuwa na uimara wa duara, ufungaji wa duara alikuwa sawa. Alikuwa sawa duara. Kuna sehemu ambayo ilionekana kuna gema ambayo ilihitaji lifungwe. Mainspekta waliingia pale wakafanya uchunguzi zaini wenyewe wakaelekeza tu kazi iendelee. Kwa hiyo ndo chanzo cha kutokea hilo tukio.
Kwa majina naitwa Malimi Agostini. Ajali ilitokea kama saa 10 ya usiku. Changamoto iliyopo, kuna gema lilikuwa limeshuka kwa ndani. Sasa ile gema ambayo lilishuka ndo likawashukia wenzetu wale wawili, ndo wakapoteza maisha, alafu na majeruhi mmoja ndo anaendelea na matibabu. Hamna, hawakuwepo watu wengine, walikuwa ni watu watatu, wawili ndo hao wakapoteza maisha. Baada ya wenzetu wale kuangukiwa na kifusi, tuliingia wale wenzetu wale wachimbaji ndo tukaanza kuwasaidia ambao walikuwa wameangukiwa mle ndani, tukawatoa ndo tukawapeleka wale majeruhi, yule mjeruhi wale waliofariki tukawatoa wakaenda mochwari.
Mganga mfawidhi wa hospitali na wilaya Bariadi Dr. Magembe Pelana amesema manusura wa ajali hiyo wamepewa huduma zinazostahili, huku kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Simiyu Faustini Mtitu akiwataka wamiliki wa mgodi, wachimbaji na wasimamizi wa sheria za madini kuimarisha usalama kwenye maeneo ya machimbo ili kuzuia madhara ya kibinadamu.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Magembe Kuligwa Pelana, ni mganga mfawizi hospitali ya wilaya ya Bariadi. Tulipokea majeruhi kutoka mgodini Ikinabushu. Kwa majina naitwa Mayenga Zegezege Kurwa mwenye miaka 48 wa kiume ambaye alikuwa na shida ya maumivu ya mkono na mguu upande wa kulia. Tulimpokea na tukafanya vipimo kwa muda ule, lakini vipimo vilionyesha hana shida yoyote kubwa. Kwa hiyo tulimtibu na tukampatia dawa na baadaye tukamruhusu kwenda nyumbani.
Naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Faustin Mtitu, ambaye ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu. Tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025 majira ya mchana tulipata taarifa za uwepo wa tukio la uokoaji wa watu kufukiwa na kifusi kwenye machimbo ya dhahabu katika eneo au kijiji cha Ikinabushu, kata ya Gilya, wilayani Bariadi. Na mara baada ya kupata taarifa hiyo, tulituma timu yetu kwenda eneo la tukio. Chanzo cha tukio lile ni uchimbaji holela usiofuata kanuni za usalama. Madhara kutokana na tukio hili ni kwamba vilipatikana vifo viwili na majeruhi mmoja. Wa kwanza ambaye alipoteza maisha anaitwa Mbesa Mayenga, ana umri wa miaka 30, kabila Msukuma. Huyu ni mkazi wa kijiji cha Gilya, kata ya Gilya hapa Bariadi. Na wa pili anajulikana kwa jina la Yombo Yanga mwenye umri wa miaka 32, Msukuma na mkazi wa Dutwa. Majeruhi aliyopatikana anaitwa Mayenge Zegezege, ana umri wa miaka 49, ni mkazi wa Sapiwi. Shughuli yao hawa wote walikuwa ni wachimbaji wadogo, lakini wakati tukio linatokea ni kwamba waliingia kinyemela na walikuwa wanafanya uchimbaji pasipo kufuata kanuni za usalama. Natumia nafasi hii kutoa wito kwa watu wote wanaojihusisha na shughuli za uchimbaji kuhakikisha wanafanya mambo yafuatayo. La kwanza, wahakikishe shughuli za uchimbaji zinakuwa Au zinafanyika katika mazingira ambayo salama, yanafuata kanuni zote za uchimbaji ambazo zimewekwa kisheria na wanafuata vigezo vile ambavyo vinaruhusu shughuli hizo za uchimbaji, na kwa maana hiyo wasifanye uchimbaji holela.
Tukio hili ni la pili kutokea katika eneo la kijiji hicho cha Ikinabushu, ambapo mwaka jana 2024 Januari 13 watu 23 walipoteza maisha baada ya kufukiwa na kifusi kwenye machimbo ya mgodi wa Ikinabushu.
STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha, tunakusaidia kukuhabarisha.